Maalum kabisa na ya kuaminika ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Mimi ni Saumu Njama na mwenzangu hapa studioni ni Kwanza lakini ni taarifa ya habari za ulimwengu.
Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Wakenya wasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana. China kwa mara nyingine yaonya kuikamata Taiwan kwa nguvu ikiwa itahitajika. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aunga mkono juhudi za kusitishwa machafuko mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Nairobi. Wakenya wanasubiri kwa shauku matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa wa amani, japokuwa ulishuhudia idadi ndogo ya wapiga kura. Matokeo ya mwanzo yanayotangazwa na televisheni za nchini humo yanaashiria kinyang'anyiro kikali kati ya naibu rais William Ruto na Raila Odinga, kiongozi mkongwe wa upinzani ambaye sasa anaungwa mkono na chama tawala. Wagombea hao wawili wameapa kudumisha amani kufuatia uchaguzi huo wa jana. Maafisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC wanaendelea kuhesabu kura na kuondoa hofu ya kuwepo udanganyifu. Tume hiyo ina hadi Agosti 16 kutangaza matokeo ya mwisho. Mpaka sasa kituo kikuu cha kujumlisha kura kimepokea zaidi ya asilimia 95 ya fomu za matokeo ya rais zilizowasilishwa kielektroniki kutoka vituo vya kupigia kura kote nchini humo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliwasihi Wakenya kuwa wavumilivu wakati shughuli ya kujumlisha kura ikiendelea. Beijing. China imeapa leo kutovumilia kabisa vitendo vya kutaka kujitenga Taiwan na kusisitiza kuwa itakichukua kwa nguvu kisiwa hicho kinachojitawala chenyewe ikiwa itahitajika. Onyo hilo kutoka kwa Beijing, ambayo inaizingatia Taiwan kama sehemu ya himaya yake, limetolewa baada ya siku kadhaa za luteka za kijeshi karibu na kisiwa hicho zilizochochewa na ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Ofisi ya China inayohusika na masuala ya Taiwan imetoa leo waraka unaoeleza jinsi inavyodhamiria kukinyakua kisiwa hicho kupitia mkururo wa hatua za kiuchumi na shinikizo la kijeshi. Waraka huo umesema China iko tayari kutengeneza nafasi kubwa ya kuungana upya, lakini haitaacha nafasi ya vitendo vya kujitenga kwa njia yoyote ile. China mara ya mwisho ilitoa waraka wa aina hiyo kuhusu Taiwan mwaka wa 2000. Taarifa za hivi punde zimearifu kuwa China imetangaza kumalizika kwa luteka zake kuizunguka Taiwan. Kinshasa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema nchi yake itaunga mkono juhudi zinazoongozwa na Kenya na Angola kusitisha machafuko mashariki mwa Kongo na kusaidia kutatua mzozo wa taifa hilo na Rwanda. Blinken alikutana mjini Kinshasa jana na rais wa Kongo Felix Tshisekedi na maafisa wengine wa serikali akiwemo waziri wa mambo ya kigeni Christophe Lutundula. Blinken alitoa wito kwa waasi wa M23 na makundi mengine yenye silaha kusitisha uasi wao na kujiunga katika mchakato wa mazungumzo ya amani. Blinken alikuwa nchini Kongo kwa siku mbili na anatarajiwa kuhimiza upatikanaji wa suluhisho la kusitisha machafuko mashariki mwa Kongo ambako mashambulizi yameongezeka pakubwa katika miezi ya karibuni. Kongo inaituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono wa waasi wa M23, tuhuma ambazo Kigali inazikanusha. Blinken anatarajiwa kuwasili Kigali baadaye leo kukutana na Rais Paul Kagame na waziri wa mambo ya kigeni. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mzozo kati ya nchi yake na Urusi hautamalizika hadi pale rasi ya Crimea katika Bahari Nyeusi ambayo ilikwapuliwa na Moscow itakapokombolewa. Katika hotuba yake ya jana usiku, Zelensky amesema Crimea ni Ukraine na Ukraine haitoiacha ibakie mikononi mwa Urusi.
Росія перетворила наш півострів, який завжди був і буде одним з найкращих місць у Європі, на одне з найбільш небезпечних місць в Європі.
Urusi iligeuza rasi yetu ambayo ilikuwa mara zote na itaendelea kuwa mojawapo ya maeneo mazuri zaidi Ulaya kuwa mojawapo ya maeneo hatari zaidi Ulaya. Urusi ilileta ugandamizaji mkubwa Crimea, matatizo ya kiikolojia, mzozo wa kiuchumi na vita.
Росія принесла в Крим масштабні репресії, екологічні проблеми, економічну безвихідь і війну.
Crimea imekuwa chini ya udhibiti wa Moscow tangu Urusi iliponyakua rasi hiyo mwaka 2014. Wakati huo huo, watu 13 wamekufa kufuatia mashambulizi ya usiku katika mkoa wa Dnipropetrovsk katikati mwa Ukraine. Zaidi ya majengo 20 yameharibiwa. Brussels. Mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya hayataruhusiwa kununua tena makaa ya mawe kutoka Urusi baada ya kipindi cha mpito kwa zuio la umoja huo kukamilika leo usiku wa manane. Zuio hilo lilikuwa sehemu ya awamu ya tano ya vikwazo vilivyofikiwa na Umoja wa Ulaya mwezi Aprili na vitatekelezwa kuanzia Alhamis kuendelea mbele. Nchi za Umoja wa Ulaya zilikuwa zimekubaliana kipindi cha mpito cha siku 120 ili kuipa sekta hiyo muda wa kujipanga kabla ya kuanza kutekelezwa marufuku hiyo. Lengo ni kudhoofisha uchumi wa Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Halmashauri ya Ulaya ilisema mwezi Aprili kuwa zuio hilo la makaa ya mawe huenda likaigharimu Urusi karibu dola bilioni 8 kila mwaka. Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amesema amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri leo kwa kuwaachisha kazi baadhi ya mawaziri wenye uhusiano na kanisa la Umoja. Hii ni baada ya kuongezeka kwa hasira kuhusu uhusiano wa chama tawala na kundi hilo lenye utata kusababisha kupungua kwa uungaji mkono wa umma. Kishida ametangaza timu yake mpya katika mabadiliko yaliyofanywa mapema kuliko walivyotarajia wachambuzi, hatua inayodhihirisha jinsi uhusiano wa wabunge na kanisa hilo ulivyokuwa hasara kwa waziri mkuu huyo, ikiwa ni chini ya mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani. Mawaziri kadhaa kama vile wa mambo ya kigeni na wa fedha wamehifadhi nyadhifa zao, lakini miongoni mwa walioondolewa ni kaka mdogo wa aliyekuwa waziri mkuu aliyeuawa Shinzo Abe, Nobuo Kishi, ambaye alikuwa waziri wa ulinzi. Mshukiwa wa mauaji Abe alisema mama yake alikuwa mwanachama wa kanisa la Umoja ambaye alifilisika kwa kulifadhili na akamlaumu Abe kwa kulikuza kundi hilo. Jerusalem. Vikosi vya Israel vimewaua wanamgambo watatu wa Kipalestina na kuwajeruhi wengine kadhaa katika majibizano ya risasi yaliyozuka wakati wa msako kwenye mji wa Nablus katika eneo linalokaliwa la Ukingo wa Magharibi. Msako huo ulifanyika jana ikiwa ni siku moja baada ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano iliyokomesha machafuko ya siku tatu baina ya Israel na wapiganaji wa Kipalestina wa kundi la Islamic Jihad. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW